Asante ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ni washukuru kwa kutenga muda wenu na kwa kushiriki katika jambo hili kwa muda mchache, lakini nimefika kwa wingi, niwapongeze sana kwa hilo. Lakini niliwaita leo ili niweze kuzungumza mambo machache ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Awali ya yote kabisa, niombe sana nitoe salamu za Chama cha Mapinduzi za mkoa wa Kilimanjaro kwa wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, Comrade Patrick Peter Boisafi. Chama cha Mapinduzi kiko salama sana mkoa wa Kilimanjaro. Tunasema atakaye na aje. Ndugu wanahabari, nimewaita kwa mambo machache sana, dakika chache sana ambayo nitayazungumzia sio pungua kama matatu hivi. Jambo la kwanza, ninataka niseme jambo moja. Wote nadhani mnakumbuka na ni mashahidi kwamba mwezi huu na mwezi uliopita kumekuwa na korupshani nyingi sana kwenye mkoa wa Kilimanjaro za kisiasa, hasa za vyama vya upinzani. Chama cha Chadema walifanya mikutano ya hadhara ikiongozwa miwili mikubwa, ikiongozwa na mwenyekiti wa kanda Godbless Lema, lakini vile vile walikuja kuhitimisha na maandamano waliofanya tarehe 30 yakiongozwa na mwenyekiti wao wa taifa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, kwenye hilo mimi nataka nigusie kidogo sana. Nataka mlisikia wote wakiongea na kuikashifu na kuisema sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa ikosoa vingi na wakiona kama haifanyi kazi. Mbowe alisema kwa wakati wake, Lema alisema kwa wakati wake, na mimi leo naomba niwajibu Mbowe na Lema kwa kifupi sana, na nitawajibu kitofauti kidogo. Mbowe na Lema wote kwa wakati mmoja wamekuwa wakishambulia serikali ya awamu ya sita, lakini nataka niwaambie Mbowe na Lema, kwa kuwa ni wakazi na wazaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, naomba niwajibu na majibu yao yasikike vizuri sana na ili waelewe, lakini majibu yangu yatakuwa ni tofauti na wao walivyokuwa wakileta zile siasa zao za kutukana. Nataka nimwambie Mbowe ajue kwamba katika mkoa wa Kilimanjaro kwa kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Kilimanjaro umepokea fedha za maendeleo bilioni 828.5. Narudia tena, bilioni 828.75. Hilo naomba Mbowe ajue na Lema ajue. Lakini ni fedha ambazo zimeenda kwenye miradi 1190. Miradi ya maendeleo ya wananchi 1190. Hicho naomba sana waandishi kikae vizuri. Na katika hiyo miradi 1190 imegonga mpaka kwenye kata aliyozaliwa Mbowe, kwenye kata aliyozaliwa Lema. Maendeleo kote huko yamepelekwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na imeenda kwenye miradi mingi. Iko miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya ujenzi, usafirishaji na uchukuzi, nishati, maji, utalii, ardhi na kilimo, mifugo, uchumi, uzalishaji na ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma kwa wananchi. Ndugu wanahabari, naomba niseme kitu kimoja. Kwenye hili nimetaka ieleweke wazi na wananchi wajue kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi iliahidi na inatekeleza. Na tukitolea mfano, nimesema pesa hii imeenda kwenye miradi mingi sana. Nikisema nielezee yote kwa wakati mmoja tutatumia siku nzima hapa. Kwa hiyo nitaeleza kwa kifupi michache, alafu mingine nitawapa utaratibu ni jinsi gani tutaendelea kuielezea. Kwa hiyo niombe sana niseme kwa mambo machache. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu, ni sekta ambayo ilipewa kipaumbele kikubwa sana. Na sekta hii ilipewa shilingi bilioni 97.02 sekta ya elimu kwa mkoa wa Kilimanjaro. Bilioni kwa kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita, bilioni 97.02. Kwa hiyo nadhani mnaona ni kwa ajili kwa na yote hiyo ni kwa ajili ya ukarabati na madarasa mapya, ukarabati na madarasa mapya 1836. Fedha hizo zimetumika katika ukarabati na madarasa mapya na sio zote 1836. Lakini kuna shule za msingi mpya na sekondari 26 zimejengwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Wote mtakuwa mashahidi. Kule Rombo kuna shule ya sayansi inajengwa, hapa Majengo kuna shule imejengwa mpya inaendelea katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Ujenzi wa mabweni wa vijana wetu, watoto wa shule walale shuleni. Fedha zimejenga ujenzi wa mabweni 106 katika mkoa wa Kilimanjaro katika idara ya elimu. Lakini matundo ya vyoo 3005.
Wanasema siku zote nyumba ni choo, na vijana wetu mashule yetu tunaona miundombinu ya choo ilivyokaa, lakini serikali ya awamu ya sita imeamua kwenda kurekebisha na kuweka vizuri. Lakini kuna maabara 181, shule sikizi 5 na vyuo vya kati na vyuo vikuu 8. Ndugu zangu wanahabari, mtakumbuka na niwakumbushe kabisa wale wakiongea wakina Mbowe alishakuwa mbunge, Lema alishakuwa mbunge, kipindi chao chote fedha hizi za kujenga madarasa, za kujenga vyoo zilikuwa zikikusanywa kwa wananchi, wananchi walikuwa wakichangishwa, lakini serikali ya awamu ya sita inaongoza Dr. Samia Suluhu Hassan ikaona hapana, huyu mwananchi wa chini ambaye anapambana katika kulijenga taifa, basi serikali hii ikarudisha kipande fulani au sehemu fulani ya kodi kwa ajili ya kusaidia wananchi. Kwa hiyo unaona kabisa ile haza ya wananchi kubambuliwa, walikuwa bambuliwa kuku wala bambuliwa mbuzi kwa sababu ya kujenga vyoo, kwa sababu ya kujenga madarasa. Sasa hivi serikali imebeba na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kulijenga taifa bila kubuguziwa na michango michango isiyokuwa na tija. Serikali hii ya awamu ya sita imebeba, na pia kwenye kata alizozaliwa Mbowe na Lema imefanyika hayo na wanajua. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niseme hayo machache katika utekelezaji wa ilani, lakini ukiangalia katika hali ya uwezeshaji wa uchumi wa wananchi, serikali ya awamu ya sita kupitia mfuko wa TASAF ndani ya kipindi cha miaka mitatu zimeletwa bilioni 10.9. Bilioni 10.9 na zimeweza kunufaisha kaya 41,709. Naomba muelewe vizuri, kaya 41,709 maana yake ni kwamba kama kaya moja ina watu 10, ukipiga mara 41,700 utajua ni jinsi gani serikali ya awamu ya sita, serikali sikivu inayoongozwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kushusha na kuja kuchochea maendeleo kwa wananchi wa hali ya chini. Wote ndugu waandishi wa habari mnafahamu kwamba TASAF inasaidia wananchi wale wa hali ya chini, na fedha iliyoletwa kwa mfuko wa TASAF kwa ajili ya kunyanyua maisha ya wananchi wa hali ya chini katika mkoa wetu wa Kilimanjaro ni bilioni 10.9 na zimenufaisha kaya 41,709. Ni kaya nyingi sana kwa mkoa wa Kilimanjaro ndugu zangu. Ukizipigia hesabu ni wananchi wengi sana walionufaika kupitia fedha hii ambayo imeenda chini moja kwa moja. Mheshimiwa Rais angeweza akaamua hizi fedha apeleke kwenye standard gauge, angeamua apeleke kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, apeleke kwenye miundombinu, apeleke kwenye maji, lakini yote akaona kwamba wako wananchi wenye uhitaji kupitia fedha hizi, na zimekuja na zimeendelea kuinua hali za wananchi wa chini katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na hizi kaya na hizi fedha za TASAF ni katika mkoa mzima. Hata wilaya za wao waliosema hamna mambo ya endi sijui Mbowe na Lema zimefika pia na wapo, na nitaelezea ni jinsi gani zimefika. Lakini katika fedha hizi za mradi wa TASAF zilitoa ajira za muda kwa walengo wa TASAF ambazo bilioni 3.49 zimehusika katika miradi 604. Iko miradi 604 iliyotekelezwa kupitia fedha hizi za TASAF, bilioni 3.49 zimehusika katika miradi ya kuboost. Siku hizi TASAF unaweza kuwa na mradi kwa kujenga barabara ya kuingia mitaani na nini, wale wananchi wameenda kufanyia kazi, pesa hizi zimelipwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani bado serikali ya awamu ya sita inazidi kutenda na kukumbuka wale watu wa hali ya chini na kuwanyanyua kiuchumi. Kwa hiyo fedha hizi zote kwa pamoja zimekuja zimeingia katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Ni wazi katika tarafa zote 30, kata zote 169, vijiji vyote vimefikiwa kwa wakati. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa mpaka sasa katika hali ya utekelezaji wa ilani, nitakuja kusema mengine. Ndugu zangu, nimeongea mambo mengi sana ambayo fedha hii iliyokuja mkoa wa Kilimanjaro bilioni 828.75 ambayo imeenda kwenye miradi mingi sana ambayo nikisema nielezee kwa leo tutachukua muda mrefu sana, siku nzima haitatosha. Lakini tumejipanga vizuri chama kuhakikisha kwamba miradi hii tunaendelea kuielezea kwa wananchi, kwa sababu tuliahidi na tunatekeleza. Na yale tuliotekeleza sisi kazi yetu. Nikumbuke ndugu zangu, huu ni utekelezaji wa ilani umefanyika na serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya mimi nimeyasema ni mafanikio ya utekelezaji wa ilani ambayo tayari yameshakwisha, zimekuja fedha na yamekwisha fanyika. Lakini hayataishia hapa. Viongozi wangu wakuu na kamati ya siasa ya mkoa imeelekeza na idara ya siasa na uenezi imejipanga vizuri. Uenezi wa mkoa wa Kilimanjaro, wa wilaya zote za mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mimi mwenezi wa mkoa, tumeshakaa zaidi ya vikao vitatu kwa ajili ya kuona ni jinsi gani tunaenda kuwaeleza wananchi yale ambayo tuliahidi, chama kiliahidi na kimetekeleza kupitia serikali yake, serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tutaanza ziara kubwa, lakini tutaanza kuchambua kimoja kimoja. Ndugu waandishi wa habari, nitazidi kuwaalika tena. Baada ya hili tutaanza kuchambua, tutaenda kwenye elimu, tutaelezea kwenye elimu imeenda shilingi ngapi. Nitakutana na wakuu wa taasisi wa kile kitengo cha elimu mkoa, atazungumza. Kama kuna majengo yataonyesha, tutaenda site tutayaona, lakini tumeweka utaratibu wa kwenda kila wilaya, wenezi wote 7 wa wilaya pamoja na mimi wa 8, tutaenda jimbo moja moja, tutavamia wote 7, wote 8 jumla pamoja na mimi wa mkoa. Tutaenda jimbo moja moja, tutawaeleza wananchi Iwe ni makanisani, ikibidi msikitini, masokoni, vijijini, tutatembea kwa mabalozi, tutawaeleza yale ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi iliahidi na imetekeleza na inaendelea kutekeleza. Ni lazima wananchi wajue haya yanayokuja yote ni kwa sababu serikali ni katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 ambayo ni hii hapa. Viongozi wote wetu wakuu wa chama pamoja na serikali iliyopo ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kupitia ilani hii tuliahidi kwa wananchi waliotupa ridhaa ya kuongoza kwa kipindi cha miaka 5 na tunatekeleza. Na kwa sababu tumetekeleza, ni lazima turudi tukawaeleze yale tuliyoahidi tumetekeleza kwa kiasi gani na tunaendelea kutekeleza yapi. Lakini wakati tunarudi kuwaeleza, tunaenda huku tukiendelea pia kupokea kero za wananchi, mawazo na ushauri pia wa wananchi. Ndugu wanahabari, katika kipengele hicho niseme tu idara ya siasa na uenezi tumejipanga vizuri na tutaanza ziara hiyo niliyosema kwenye majimbo, na tutakuwa kule kwa siku tano tano kila jimbo. Tutakaa siku 5, tutafanya kazi ya kufika na kusema yale ambayo Chama cha Mapinduzi serikali yake imekuwa ikifanya kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro.